All praise be to the Almighty God who revealed to mankind the book to be to him like the sun on its luminous and its acts like the moon on its glitters. That he who abides by its command shall live in the light like the day when it breaks. And he who denies Allah's command gets lost in the darkness of the night as it stands still. Bless, peace and tranquility be upon Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, amin. Alhamdulillah. Alhamdulillah ala kulli hal wa na'udhu billahi min hali ahli nar. Ikhwata al-iman, hababa rasulillah. Ndugu zangu katika imani, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi najua nikianza kuisoma aya ambayo mashehe tayari wameisoma kabla ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hata ulipoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani aya hiyo ikasomwa, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam ila akhir aya. Mkisoma aya hiyo kila mmoja atasema lan nasbira ala ta'amin wahid, tumechoka kupata maneno hayo hayo, angalau tubadilishie chakula chengine tusije tukachoka na mawaidha hayo, kwani kama ni Ramadhan, kama ni saumu tayari tumefunga. La, mimi nataka nifanye haraka haraka kukukimbilia wewe, kukupatia faida ya saumu kimwili, kwa sababu wakati mashekhe wanaisoma hiyo aya, aya inamalizika na la'allakum tattakun, fungeni ili mpate kuwa wacha Mungu. Kwa hivyo wengi wetu sisi hapa tumefunga ili tupate kuwa wacha Mungu, tusamehewe madhambi yetu, tupate pepo ya Allah, tupate radhi za Allah, tuwe marafiki wa Allah, tuwe karibu na Allah. Yani kuna vigezo kama hivi, wengi wetu tumefunga kwa vigezo kama hivi. Lakini elewa, huu mwili si ndio ambao ulioshinda njaa? Na huu mwili unapata faida gani? Faida ya saumu kitu. Kwa hivyo mada ni ubora wa Qur'ani zama hizi zinazoitwa kuwa ni zama za sayansi na teknolojia. Subtopic ni faida ya saumu kimwili. Kwa nini nimeamua kuzungumzia masala kama haya? Tunazungumzia mada kama hii kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye profesa na ndiye daktari wa umma huu. Leo jamii ya Kiislamu inatazamwa katika mtazamo ambao kwamba hauna maana, hatukusoma, hatuna lolote. Mtu yoyote anayetoka bara akija Mombasa kisha akaamua kusilimu, wale wa bara wanasema yule mtu amekuwa Mswahili. Na kuna msemo wenye kusemwa, Mswahili ni yule ambaye kwamba hana maana yoyote, kazi yake ni kuketi chini ya mnazi na kungojea nazi ianguke. Kwa hivyo wao wanasema, wasiokuwa Waislamu wengi wao wanasema hawa kwa kuwa ni Waswahili, hawa hawana maana yoyote, hawakusoma, wamepitwa na wakati. Lakini wewe kama Muislamu utaprove vipi, utawezaje kutoa ushahidi ya kwamba Muislamu ndiye mtu msomi na Muislamu ndiye mtu ambaye kwamba amestood on the time, amesimamia wakati? Ili wakati ukienda sambamba na matakwa ya Allah, Qur'ani inaisapoti wakati. Wakati ukienda kinyume na matakwa ya Allah, Qur'ani inaikemea wakati. Utathibitishaje hilo? Utathibitisha hilo pale utakapochukua sehemu ya ilmu ulionayo, kisha ukaanza kuichallenge Qur'an, kisha ukaanza kuiuliza maswali Qur'an. Je, inafahamu hilo ulilouliza? Inafahamu kwa kina cha uwezo wako, ama inafahamu above zaidi ya ilmu ulionayo? Kwa mfano, mpate kunielewa. Mfano, Mwenyezi Mungu anasema wa idhal biharu sujirat, siku mtakapoona bahari inawaka moto. Leo tukupeleke baharini, tukupatie a matchbox, kibiriti, tukwambie hebu washa haya maji, yanaweza kuwaka moto? La. Lakini Mwenyezi Mungu anasema itafika wakati utaona bahari inawaka moto. Ukitulia vizuri kisomi, utajua hilo linawezekana. Tena Allah anasema maneno mengine mfano wa hayo, anasema wa idhal biharu fujirat. Kuna wa idhal biharu sujirat na kuna wa idhal biharu fujirat, siku mtakaona bahari imekatika vipande vipande. Leo tukupatie kisu mapanga, tukwambie kata haya maji, kweli yanaweza kugawanyika? La, haiwezekani. Lakini Mwenyezi Mungu anasema kabla siku ya Kiyama utaona bahari imegawanyika gawanyika. Ukitulia vizuri kisomi, utajua hilo kweli linawezekana. Ndani ya Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampatia kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maswali Na maneno mazito. Maswali hayo mshirikina kafiri hawezi kujibu swali hilo isipokuwa ni Muislamu peke yake. Swali gani hilo na liko wapi? Tazama katika Qur'an, katika sura Hud sura 11 aya 7, Allah anasema wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam wa kana arshuhu 'ala al-ma. Yeye Allah ndiye aliyeumba mbingu na ardhi katika siku sita. Ayami ni neno la Kiarabu lenye maana ya masiku, na masiku yamejigawa katika sampuli mbili, nitazieleza baadaye. Mungu anasema ameumba mbingu na ardhi katika siku sita, in 6 days. Ili kuwepo na siku lazima kuwepo na kitu kinachoitwa jua, sun. Ili kuwepo na siku lazima kuwepo na kitu kinachoitwa earth, dunia. Rotation of the earth cause day and night. Mzunguko wa dunia ndipo panapatikana usiku na mchana. Sio, inaeleweka vizuri? Yaani wakati jua linapokuwa linachomoza na jua na dunia inazunguka, sehemu ambayo kwamba panakuwa na mwanga wa jua ndipo panaitwa mchana. Sehemu ambapo kwamba hakuna mwanga wa jua panakuwa usiku. Sasa Allah hajaumba jua, hajaumba dunia, anasema ndio anaumba mbingu na ardhi. Kwa kafiri anawezaje kusema hii ilikuwa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, na Mungu bado hajaumba jua? Muislamu anaweza, kila kitu kiko ndani ya Qur'an. Tena kwa ushindi, kwa ufundi mkubwa Mwenyezi Mungu anasema wa kana arshuhu ala alma, na arshi ya Allah ilikuwa juu ya maji. Sasa kama arshi ya Allah ilikuwa juu ya maji, haya maji yalikuwa juu ya nini? Maji yalikuwa yameshikiliwa na nini? Allah anasema wa kana arshuhu ala alma. Tukisema water, maji, kuna liquid form, gases form and solid form. Je, ni maji ya aina gani Mungu alikuwa anazungumzia? Kimiminika, barafu ama mvuke? Maji hayo yametajwa ndani ya Qur'an katika sura 41 aya 12. Kila kitu kimeelezwa, lakini makafiri hawajui, hawawezi kutoa majibu. Sasa leo tunaonekana sisi hatukusoma, hatuna maana, lakini nataka niwakumbushe kitu Waislamu. Wakati Mwenyezi Mungu alipokuwa anawatuma manabii, aliwatuma kulingana na mfumo wa mazingira ya pale mahali. Kwa mfano, alipomtuma Nabii Musa alayhi salatu wasalam, ilikuwa ni zama za wachawi. Firaun anawaambia wachawi wake, fanyeni mambo yenu, wanatupa kamba, watu wanaziona kuwa nyoka. Mwenyezi Mungu alimpatia Nabii Musa miujiza yenye mfano wa hayo. Yeye anatupa fimbo linakuwa joka, anawameza wale, anawashinda. Zile ni zama za Nabii Musa alayhi salatu wasalam. Zilipofika zama za Nabii Daud alayhi salatu wasalam, kulikuwa na mambo ya vita, mapambano ya vita, mishale na mikuki, watu wanauana na mikuki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfahamisha Nabii Daud namna kukitumia chuma vipi kiweze kuwa laini, kazi ya welding, ili aweze kujitengenezea mavazi yawe bulletproof, hata ukimgonga mshale makisu usiingie katika mwili wake. Zile ni zama za Nabii Daud alayhi salatu wasalam. Zilipofika zama za Nabii Isa, kulikuwa na mambo ya tiba za kishirikina. Ikiwa wewe unaweza kumwombea mgonjwa kwa maneno ya kishirikina na kumfanyia ushirikina akapona, basi Mwenyezi Mungu alimleta Nabii Isa na akampatia miujiza haswa ya kufufua aliyekufa kwa uwezo wa Mungu. Zile ni zama za Nabii Isa. Zilipofika zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni wakati wa maendeleo wa sayansi na teknolojia. Kuna ndege, kuna meli, kuna magari, mapikipiki, aina mbalimbali ya maendeleo. Kwa hivyo Allah akampatia kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mipito ya kisayansi na teknolojia, ili profesa yoyote au daktari yoyote akijitia kavumbua chochote, basi Bwana Mtume ndio wa kwanza uvumbuzi hilo. Sasa leo tunaonekana tumerudi nyuma sasa. Hivi hata ibada ya saumu wasiokuwa Waislamu baadhi yao wanasema Mungu gani huyo? Anamuumba mwanadamu mtu kisha anamwambia asile asubuhi hadi jioni. Huoni huyu Mungu wa Waislamu anawadhulumu Waislamu? Hawajui. Hawajui. Tumuulize Mtume, hivi Mungu anatudhulumu? Mtume anasema attaqwa hahuna. Yaani jamani, yani wanazungumza maneno machache. Bwana Mtume anazungumza maneno machache lakini ni mazito. Leo nataka nikufahamishe wewe. Mtume alisema attaqwa hahuna, na wakati anasema maneno alikuwa anaonesha ishara, anachukua mkono anafanya hivi kwenye kifua chake, attaqwa hahuna, ucha Mungu uko hapa, ucha Mungu uko hapa. Hebu turudi kwenye aya ya Qur'an. Aya ya Qur'an inasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum Tattaqun. Aya Qur'ani inayozungumza kuhusiana masala ya saumu inasema fungeni mpate kuwa wacha Mungu. Profesa Daktari Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye akasema ucha Mungu uko hapa. Haya, kuna mafungamano gani ya ucha Mungu na hapa? Hapa kuna nini? Hapa kuna kitu kinachoitwa moyo. Moyo ndio uko hapa. 3 over 4, robo tatu ya moyo umegawanya kifua, umeenda upande wa kushoto, akota moyo robo yake umetulia kwenye kifua. Kwa hivyo moyo umelemea sana upande wa kushoto kuliko upande wa kulia. Je, kuna mafungamano gani baina ya ibada ya saumu na moyo kama ucha Mungu uko hapa? Sikiliza vizuri, daktari anakufunza huyu. Alizungumza maneno machache tu, lakini ni mazito na ni mapana kwa mwenye kuelewa. Tunapozungumzia saumu kwanza kwa ujumla, tunazungumzia kujizuia kutokula na kunywa. Kama ni machafu, hata kama si mwezi mtukufu Ramadhani, tunatakiwa tusifanye machafu, japo mashehe hutuhimiza tusifanye machafu zaidi katika mwezi mtukufu Ramadhani. Na mwanadamu anapokula na kunywa, kuna chakula chingine kina digest, kinasagika katika mwili, kisha unakitoa chooni. Chengine kinachanganyikana na damu, unapata nguvu wewe. Chengine kinakaa katika mwili wako, kinakaa kwa muda mrefu, kisha kina decay, kinaoza. Ushawahi kujiuliza kinaenda wapi? Kwa sababu tunakula vyakula vyenye sukari nyingi, kwa sababu tunakula vyakula vyenye mafuta mingi. Baada ya kukaa kwa muda mrefu kile chakula kidogo na kudecay na kuoza, huwa kinatengeneza mfumo wa mafuta mazito, na mafuta haya hayaendi kukaa sehemu nyingine yote katika mwili wako isipokuwa inaenda kukaa juu ya moyo wako. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupatia vitu viwili katika mwili wa mwanadamu ni muhimu, navyo ni ubongo na moyo. Ubongo una act kama vile gearbox ya gari, moyo una act kama vile engine ya gari. Ukikosa vitu viwili hivyo na kimoja, wewe taira ama maiti. Ubongo na kazi 14 na 7 ndizo kubwa. Leo nazungumzia moyo, sizungumzii ubongo. Lakini kwa kuwa naona vijana ni wengi hapa, ngoja nikupe kionjo kidogo kuhusu ubongo ili uache madawa ya kulevya. Nikupe kidogo kionjo ili uache pombe na uache na bangi, kwa sababu unaenda kuharibu ubongo wako. Wewe unaenda kutumia bangi, unaharibu ubongo wako jamani, inaharibu ndio. Kule Dar es Salaam kuna kisa kimetokea, akina mawakala, sijui nani kakipokea, nimezipata hizi habari kwamba shekhe wakati mwezi mtukufu Ramadhani unaingia alikuwa anatafuta mwezi, anatafuta hauone. Teja mmoja akauona, kamgusa shekhe bega, oya mwanangu shekhe, mwezi ule pale. Akauona kweli bwana, kaonyeshwa na teja. Teja kauona, akamuonesha shekhe, akatoa shilingi 2000 ya Tanzania kama 100 ya Kenya, akampatia. Oya, asante bwana, asante. Teja mwingine kaona yule kapewa hela, kamgonga shekhe upande wa pili. Oya shekhe, mwingine ule pale. Kaambia wewe acha zako bwana, mwezi mmoja tu. Kumbe anataka hela. Bangi sio hivyo tu, kishada. Sote hapa majirani wa kishada. Miaka ya nyuma bado sisi wadogo. Hapa kishada walikuja askari pale, jamaa wanavuta tu. Oya, wanakuja upande wa kulia hao askari, basi mimi nalala upande wa kushoto asinione. Eti analala hivyo akaonekana, mbona utashikwa wewe? Bangi. Alafu unakunywa pombe. Pombe, katika pombe kuna kitu kinachoitwa alcohol. Kilevi maalum, unapokunywa kinapanda, kinaenda kwenye ubongo, kinaharibu seli zako zote za kumbukumbu, unakuwa kama taira. Na kwenye ubongo kuna kitu kinachoitwa memory center. Hapo kuna draw mbalimbali hufunguliwa na kuna faili mbalimbali hutolewa zikafanya kazi spidi mno, haraka mno, kushinda unavyowasha taa ya stima na ikawaka. Yaani ukiwasha tu pa ikawaka, hata ile imechelewa. Ubongo unafanya kazi spidi. Na lao ubongo ungelikuwa unafanya kazi kama kompyuta, ukiitwa saa 7 utaitika saa 7:30. Maana ukiitwa Juma, ukiitwa na Sheikh Hudhaifa Juma, mpaka sijui ufungue faili, sijui sport ya saa ngapi. Lakini unaje unaitwa Juma, Sheikh Hudhaifa anakuita sasa Juma, saa hiyo hiyo tunaitika naam. Unajua kazi ngapi zimefanyika? Sikiliza sasa, neema ya Mungu amekupa na atakuuliza wakati umeitwa Juma. Kwanza kabisa sauti ya Sheikh Hudhaifa itabebwa katika hali ya mawimbi na kwenda kwenye kila sikio la mtu atakayesikia sauti hiyo. Wewe hata kama huitwi Jumaa, unaitwa Salim na umeketi pale pembeni, ukisikia sauti yake shekhe, utake usitake, ubongo wako utashughulishwa.
Kwa nini? Kwa sababu kwenye memory center patafunguliwa drawer ya kwanza, patolewe faili ya jina lako wewe mwenyewe. Yaani wewe mwenyewe ubongo wako unakwambia wewe uitwa Juma, na yule naye ubongo wako utamwambia wewe uitwa Salim, ndio utapata kujua la kumbe si mimi anaitwa Juma. Utaitika. Lakini kazi ya pili, wakati Sheikh Hudhaifa anamuita Juma, Juma, kazi ya pili itafunguliwa drawer ya pili, patolewe faili ya kumbukumbu zote ulizozihifadhi wewe. Hiyo ni sauti ya nani? Bado hujamtazama, bado hujageuka. Hiyo ni sauti ya nani? Kumbukumbu inakwambia sasa, inatoa faili. Hiyo ni sauti ya Hasani, sio ya sauti ya Salimu, sio sauti ya Huseni, sio sauti ya Hudhaifa, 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 Hudhaifa. Sasa je, Hudhaifa Mombasa hii ama Kenya hii ni mmoja? Mahudhaifa ni wengi, si ndio? Sasa lazima ubongo ukwambie huyo ni Hudhaifa gani, kwa sababu kuna baadhi ya sauti za watu hufanana. Huyo ni Hudhaifa, lakini si Hudhaifa huyo. Huyo ni fulani. Sheikh Muhsin huyo. Si huyo, si fulani. Yaani sauti zinafanana. Wakati unapata shida sasa, ubongo unapata shida kufahamu ni nani. Bwana ubongo anazungumza na bwana macho. Bwana macho, mtazame ni nani huyo, uhakikishe. Wakati bwana macho anaambia mtazame, bwana ubongo anazungumza tena na bwana shingo, mishipa ya shingo. Bwana mishipa ya shingo, kata kulia kumtizama. Kwa sababu lao mishipa ya shingo haitaambiwa na ubongo kata kulia, ungelikuwa unanasanasa uko hivi. Unamtafuta, unaangalia kulia ama kushoto, lakini mpaka ubongo umwambie mishipa ya shingo kata kulia, ndio unaona mtu mara moja anaangalia kulia. Neema hiyo Mungu amekupa. Lakini wakati bwana Hudhaifa amekuita Jumaa, kisha baadaye ubongo kaanza kusachi, ukapata kujua ni nani. Kazi ya tatu itafungula drawer ya tatu, patolewe faili ya mafungamano. Kama ni Hudhaifa aliyekuita na ushamjua, je, muna mafungamano naye na nini? Mnahusiana nao vipi? Je, ni baba yako aliyekuita? Ni mwalimu wako wa madrasa? Ni nani wako? Sasa ubongo utakwambia, ala, huyu ni Sheikh Hudhaifa, imamu wetu pale msikitini, mwalimu wetu wa madrasa. Iwaniita mimi Jumaa kwa sababu nilipiga rangi pale msikitini, ilikuwa nimpe shilingi 2000 zangu, lakini hakunilipa, aliondoka haraka. Sasa iwaniita ili anipe 2000 zangu. Bwana ubongo ashajua, la. Sasa anamwambia bwana mdomo, bwana mdomo tabasam, cheka kidogo, maana yake huyu ni Hudhaifa na atakupa 2000 sasa hivi akuita. Ndio unaona pale mtu anageuka na huko anacheka cheka tu. Ah, Hudhaifa bwana, ah, njoo bwana, alhamdulillah. Kwa nini? Kwa sababu ubongo ushamwambia kila kitu, huyo ni nani na kuna nini, kuna mzigo anaenda kupewa sasa hivi. Unaona mtu akiona na mwenzake tayari anacheka, anasmile. Lakini bahati mbaya labda anayekuita ni mtu anayekudai. Hapa ndio kuna vituko sasa. Labda bwana Hudhaifa anakuita, kumbe anakudai. Juma! Ni Hudhaifa ni mwenye buchar pale Marwa. Ana buchari yake, ulikupa nyama kilo 2 mwaka mmoja uliopita, hujalipa, sasa hivi ni mwaka mzima. Sasa Jumaa anakuita Sheikh Hudhaifa ilipe pesa zake. Bwana ubongo anazungumza na bwana macho. Bwana macho, tazama kichochoro mahali kilipo. Unaanza kukitafuta kiko wapi? Bwana ubongo anazungumza na bwana miguu. Bwana miguu, anza kuchanganya kabla hujakamatwa. Ndio unaona mtu pale anaondoka haraka haraka, anaondoka. Salimu rafiki yake anamwambia, we Jumaa, si Sheikh Hudhaifa anakuita pale. Bwana acha bwana, naye baadaye huyu bwana. Kwa nini? Kwa sababu ashajua huyo ni nani aliyemuita na yuaitwa kwa ajili gani. Ubongo ushakwambia. Sasa leo wewe Muislamu unaenda kuharibu ubongo wako na vitu kama hivi, baadaye akulipe rafiki yangu tena. Vijana wanakuwa kama mataira. Wallahi tena Bamburi kule, wakati tunaenda Kiembeni siku moja na mashehe zangu wengine, tumefika Bamburi mwisho hapo, fikeni pale. Jamaa anasema oya feri feri feri, alafu hiyo feri yenyewe, gari yenyewe feri ishaondoka, yambakia angeko hivi feri feri feri, gari hiyo ishaondoka, anasa pale pale. Bahati mbaya kama oya ya feri ishaondoka, sawa sawa. Wamekuwa kama mataira maskini. Tubadilikeni ndugu zangu Waislamu, tuacheni vitu hivi. Vijana sikilizeni vizuri. Unajua mnapofanya hivi mnawatia sana unyonge wazazi. Baba anakusomesha, mama anakusomesha, anauza mikufu, baba anauza ng'ombe, anauza mbuzi, anakusomesha wewe. Anatamani mwanangu aje akue naye pia naye mashallah, aje aishi katika maisha mazuri, baadaye aje aniangalie mimi baba yake ama mama yake amwangalie, ama yeye aoe apate kuwa na mke na watoto. Lakini angalia kijana maskini anaenda kuharibu ubongo wake, anakuwa hajifahamu maskini. Mzazi anasikitika, anasikitika. Huko tusiende sana, wacha turudi, maanake hii mada hii kuna muda wake maalum. Mada hii na muda wake maalum. Kuna vitu hapo sitaki kuvizungumza, athari ya vilevi huko siende, turudi kwenye moyo.
Tukizungumzia moyo, tutazungumzia pande la nyama, mfano wake ni kama tunda linaloitwa pears. Kama hujui pears, fikiria apple. An apple. Kama hujui apple, fikiria yai, usionekane taira. Moyo kuna tabaka tatu na kuna chambers nne: epicardium, myocardium na endocardium. Tabaka ya mwanzo, katikati na ya mwisho, katika hali ya kupampu damu, kupanuka na kusinyaa, kutoka deoxygenated blood kwenda oxygenated blood, kutoka damu chafu kwenda damu safi. Na moyo uko na room nne, auricle na ventricle, right na left, right na left. Angalia jinsi Allah anavyotupenda na hatutaki kumshukuru. Leo damu inapochafuka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaisafisha. Leo ingelikuwa damu inapochafuka, unaenda kwenye petrol station, mfano wa gari na kuisha mafuta, unafungua mahali unamimina damu chafu alafu unanunua damu safi. Yule asiyeweza kununua muhogo na kipande cha papa, leo angekuwa matajiri peke yake ndio angeishi katika dunia hii. Lakini Allah anatupenda wote. Damu inapochafuka Allah anaisafisha. Anaisafishaje? Anaisafisha katika hali ya upumuaji, breathing system. Unapopumua hewa iliyo safi, hewa hii inajulikana kama oxygen. Hewa hii inatoka wapi? Hewa hii inazalishwa na jua kupitia kwenye miti, sio maneno yangu. Allah amesema ndani ya Qur'an, waja'alna an-nahara maasha. Anasema amejalia mchana kuwa kama maisha. Mchana unasababishwa na mwanga wa jua. If no sun no life. Kama hakuna jua hakuna maisha. 60% ya maisha yetu sisi wanadamu tunalitegemea jua kwa uwezo wa Allah. Kwa nini? Kwa sababu baada ya jua kuchomoza, kuteremsha ultraviolet ambazo kwamba zimeshafanyiwa reversion, zinakuja na kitu kinaitwa sunlight, mwanga wa jua, inagonga kwenye leaf, kwenye jani la mti. Ule mti wenyewe unanyonya maji kupitia kwenye roots, kwenye mizizi, ina supply kwenye shina, ina supply kwenye matawi, ni branches. Pale panafanywa kitu kinachoitwa photosynthesis theory, kunatengenezwa vitu viwili, carbohydrates na oxygen. Carbohydrates chakula cha mmea, oxygen nayo inapumuliwa katika vinywa vidogo vidogo, ni stomata. Inapotoka ina rotate katika 21%, una breathe oxygen, unatoa carbon dioxide, unapumua, unaishi. Leo kuna watu wamezuka wanasema Celtel making life better. No, Allah making life better. Allah peke yake ndiye anafanya maisha yanakuwa sawa sawa. Kama uamini, nunua credit ya Safaricom, nunua credit ya Celtel, alafu weka kwenye simu yako, mpigie mtu, akipokea simu yake tu shilingi 10, shilingi 5 imeenda. Leo umetumia jua la Allah, pumzi ya Allah, ni credit ngapi umempa Mungu? Sasa sikiliza credit ya Allah, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Credit ya Mungu hiyo. Sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa wapate kuniabudu. Ibada asaumu li, saumu ni yangu mimi. Unakataa kufunga wewe Muislamu? Huwa ahadun samadun lam yalid wa lam yulad, ni yeye peke yake mmoja unafaa kumwabudu, sio unafanya ibada kumwabudu yeye alafu unamshirikisha Mungu na vitu vingine. La, kalla wa alfu la. Ibada ya saum, unapofunga Muislamu unatibu mwili wako, kwani yale mafuta ambayo wameganda juu ya moyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanayusha polepole, yanayuka polepole ili moyo wako wewe upate nafasi nzuri ya kutanuka na kusinyaa. Na nimesema pale mwanzo, moyo uko na tabaka tatu: epicardium, myocardium na endocardium. Tabaka ya mwanzo, katikati na ya mwisho. Kutoka tabaka kwenda tabaka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaika kiwango kidogo cha fluid cha mafuta, ili moyo wako wewe wakati unapanuka na kusinyaa usitokee na msuguano, usipate kidonda. Wakati unapanuka na kusinyaa iwe inateleza teleza. Lao Mwenyezi Mungu angeondoa mafuta haya, kungelikuwa na msuguano na ungepata kidonda wewe, kidonda ambacho kwamba usingeweza kupona hata kama ukipelekwa hospitali kuu ya St. Thomas in London hutapona. Lakini Allah akatuwekea mafuta yale baada ya siku 40, ya siku 120, 43. Siku gani hizo? Wakati anatuumba katika matumbo ya mama zetu. Kwa nini? Kwa sababu upumuaji hauanzi ukiwa duniani. Upumuaji unaanza ukiwa katika tumbo la mama. Mtoto ama kiumbe anapumua akitumia mlija maalum unaojulikana kama umbilical cord, unaoshikana na kitovu cha mtoto pamoja na mama. Hapo ndipo panapita chakula na ndipo panapita hewa safi, oxygen. Na oxygen hii haipatikani duniani kote, la, inapatikana kutoka tabaka ya kwanza. Sio maneno yangu, Mungu amesema ndani ya Qur'an, walakad khalaqna fawqakum sab'a taraiq, na bila shaka nimeumba juu yenu wanadamu njia saba. Kuna seven heavens and seven ways, kuna njia saba na mbingu saba. Mbingu ziko saba na kuna njia saba. Ya kwanza inaitwa troposphere.
Hii troposphere ndio imebeba hewa zote hizi 99.999%, nitrogen ikiwekwa katika asilimia 78. Na kwa nini imewekwa asilimia kubwa 78? Imewekwa asilimia kubwa kwa sababu mimi na wewe tupate kumove, tuweze kutembea. Lau nitrogen ingewekwa kidogo ama ingeondolewa, subhanallah, mimi na shekhe wangu sasa hivi tusingeweza kuzungumza wala kuonana wala kusalimiana, kwa sababu nikimnyogelea tu akinigusa na mimi nikimgusa, yeye ataenda tauni na mimi naenda Bamburi. Tukigusana tutakuwa kama vile baluni. Tukigusana tunaenda hivyo. Lakini nitrogen imewekwa nyingi kabisa ili tuweze kumove tupate kufanya kazi zetu. Oxygen ikiwekwa katika asilimia 21, carbon dioxide 0.03, alafu kuna rare gases hewa zilizobakia 0.007. Iko oxygen nyingine kwenye maji, na ndio maana kabla hatujaswali tunatawadha. Tusiende sana huko. Maji yana mchanganyiko wa hydrogen tu na oxygen, na ndio maana kwa yule aliyeoa baada ya kustarehe na mkewe lazima akoge janaba. Kukoga janaba ni somo la kisayansi, na ndio maana kabla hujakoga lazima ustanji, ujisafishe ume wako, ni somo la science. Tusiende huko, maana nikizungumza huko lazima nizungumzie aya wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabili. Kwa nini mwanamume ameruhusiwa kuoa mke zaidi ya mmoja? Kwa nini mwanamke hajaruhusiwa kuolewa na mume zaidi ya mmoja? Lazima nizungumzie group O, group A, group B, group AB, group za damu. Tusiende huko, turudi kwenye mada yetu, tufanye dua, tuende zetu. Qur'ani imezungumza mambo mengi, lakini tunaonekana wazembe sisi Waislamu. Hawa jamaa wanajua watu na sisi hatukusoma, na ndio maana kule Misri, kule nchi ya Misri alitokezea bwana mmoja alipata maradhi ya tumbo, alikuwa ni Muislamu. Akaenda kwa specialist wa amradhi batinia, akamwambia daktari, na daktari alikuwa si Muislamu. Akamwambia daktari, mimi naumwa bwana, nipime. Daktari akampima, kisha akamwambia, ya fulani, maradhuka yahtaju ila amaliyati jarahia, nimekupima lakini maradhi yako yanahitajika kufanyiwa operation. Yule mgonjwa akamwambia daktari, ya tabib, baini wa baina Ramadhani yawman, baina yangu mimi na baina ya mwezi mtukufu Ramadhani bado siku moja. Ukinifanyia operation huenda nikakosa kufunga mwezi mtukufu Ramadhani. Ukinifanyia upasuaji huenda nikakosa fadhila zilizoko katika mwezi mtukufu Ramadhani. Kwa hivyo sa'udu ilaika baada Ramadhani, nipe ruhusa kwanza nikafunge, kisha nitarudi kwako baada ya kufunga na kukamilisha mwezi mtukufu Ramadhani. Daktari akamwambia sawa, nenda alafu urudi. Faada ila tabib, mgonjwa alirudi baadaye. Aliporudi mara ya pili, daktari alifanya nini? Alichukua vitu zake akaanza kumtizama mgonjwa wake na huku yashangaa. Anamwambia, wewe ulienda kwa daktari gani wewe? Maanake maradhi niliyokuona nayo, maradhi niliyokukuta nayo hivi sasa huna tena maradhi, umeshapona. Yule mgonjwa akamwambia daktari, dhahabtu ila tabibi yusamma Ramadhan. Kama ni daktari basi nilienda kwa daktari ambaye jina lake anaitwa Ramadhan. Akamwambia, Ramadhan, aina huwa? Daktari wako yuko wapi? Kama yuishi Kisauni Mwandoni karibu na Marwa, niambie nani nikampea visit, nikamtembelee, anifundishe baadhi ya ilmu alionayo. Daktari wako ni bingwa kunishinda mimi. Akasema huwa fi kitabina, kama unamtafuta daktari mwenyewe yuko ndani ya kitabu chetu cha Qur'an. Nahnu muslimun, na sisi ni Waislamu. Waislamu sisi tuko na ushindi na hichi kitabu, tuko na ushindi na hichi kitabu cha Qur'an. Lakini sasa hivi watu wanakidharau.